Yamezungumzwa kwenye official reports na kwenye academic literature, tutakuwa tumepata katiba mpya.
Sawa, katiba mpya.
Kwa sababu
Sawa, tumepata katiba, example, tumekubali, tumekwenda through reform. How are you sure that the incursion, having a good document which reduce no minimize the power of the president, does it assure us kwamba we will have a system itabadilika ama kwa sababu mimi I feel like we might have a really good document and Lissu might see it well for 5 years, lakini ikaja tena ikaondoka. Mimi sioni kwamba having a good constitution solve our problem.
Lakini unajua, sikiliza, sikiliza Ezekiel, tatizo lako ni moja. Unafikiria katiba ni kipande cha karatasi. Mimi nakwambia ni process. Ili upate hayo mambo mazuri kwenye kipande cha karatasi, kunakuwa na process ya kuhakikisha kwamba hiki kinaandikwa kwenye hicho karatasi na sio hikile. Ile process is as important and actually sometimes is even more important than the karatasi itself. Waingereza hawana written constitution kama ya kwetu.
Nafahamu hilo.
Hawana. Wana kitu kinaitwa constitutional conventions, mila na desturi za kikatiba. Ziko in several documents, Magna Carta, nini nini nini, you're all over. Lakini hizo constitutional understandings zinaheshimika pamoja na kwamba hazijaandikwa in one single document, zinaheshimika kwa sababu ya process zilipatikana kwa process ya aina gani. Hazivunjwi kwa sababu the moment ukivunja hiyo mjini hapakaliki.
Aha, hapa
So it is not about, it is not about a piece of paper.
Sawa, the process. Sasa kwenye process, mimi swali langu la nitakuja kwenye process, Mheshimiwa Lissu.
Sasa Ngoja nimalizie.
Are we ready for this process? And how do you About it?
Ngoja nimalizie. Nasema ngoja nimalizie. Wewe unasema wakiamua kesho. Katiba huwa haziandikwi siku moja. Ukiandika siku moja ndio hii unapata ya Warioba na Nyerere. Kwa it cannot be kwamba wakiamua kesho itakuwaje. Wakiamua kesho ni matatizo. It has to be a process, a political process. It has to be negotiated. It has to be contested. It has to be debated. Sasa ukiangalia kama process utajua then kwamba haitapatikana siku mbili. Inahitaji process ya negotiation na debate na agreements na disagreements na nini, and then ultimately mkikubaliana, hiyo document ambayo inakuwa imetokana na process ina likelihood ya kuheshimika kuliko inayofanywa na wataalamu wawili watatu kina Lissu wakajifungia kwenye chumba, kesho kutwa wakatoka na document. Hiyo haitaheshimika.
Mimi my comment is constitution as a political process ambayo tunatakiwa tuifanye. Will you trust the current arrangement of ama to run the process of having a new constitution? Will that work? Do you think it's a fair question kwamba tomorrow again we have the political party ambazo ziko Tanzania mpaka sasa hivi na tuna CCM ambao wako madarakani? Do you think in your own right mind if CCM were to run, to even government or the existing government run a constitutional referendum ya Tanzania, will you trust kwamba it will be effective in correcting all the ills you observe since the 1921 kama ulivyo?
I will not.
Not. Then The premise of calling for the constitution.
I will not.
Are we calling for the constitution?
Ngoja, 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 ngoja. Mbona huulizi kwa nini sikubali?
Aha, narudi, karibu.
Kwa sababu sababu ni muhimu, sio?
Karibu.
Nimesema kwamba katiba lazima iwe contested, iwe negotiated, iwe agreed upon na stakeholders, Political parties are just one stakeholder. Lakini unafahamu sio kila mtu ni mwanachama wa chama cha siasa. Sio kila mtu ni Chadema au CCM.
Mimi included.
Wewe included. Sasa nyie ambao hamko kwenye vyama vya siasa, kwa makundi yenu, wanataaluma, watu wa makundi ya kidini, watu wa makundi ya kijamii yasiyokuwa ya kiserikali, wafanyakazi, wakulima, wafugaji, all social, important social groupings katika nchi zinatakiwa ziwe na usemi katika hiyo process. Kwa tukisema tu tuachie CCM waifanye, we will run into problems ambazo tumekuwa nazo tangu miaka yote hii. Tukisema iachiwe political parties peke yake, it will run into problems kwa sababu political party, watu ambao wako kwenye political parties actually ni minority. Watanzania wasiokuwa kwenye vyama ni wengi zaidi. Kwa hiyo the process ambayo mimi nitaikubali ni process ambayo inafungua milango kwa wadau wote hawa kuwakilishwa katika kunegotiate hiyo political settlement. Sijui kama unanielewa.
Na kuelewa, lakini swali langu ni nirudi pale umesema hizo institutions zote ambazo zinatakiwa be accounted. Mimi najua the success of any objective is criticality, kwamba if you have all these institutions, ukipata majority, hata sio wote, majority, ubuild ile criticality, you can force for change. Sasa mimi nachohisi ni kwamba there hasn't been that such criticality, ama hii kama ipo is gagged. Wewe, how do you inspire to create the criticality kama unataka constitutional change na unaamini political parties alone cannot bring one people, wale wananchi ambao wa institution wenyewe za zingine hawawezi kuleta yenyewe na CCM yenyewe haiwezi kuleta. How the challenge mimi nachoona hapa ni first, it has been poorly communicated. No one actually understand why. Even if we have a reason, it's not vivid to us. Ama hata vyama vya siasa havijaona.
Actually, actually wewe bwana Ezekiel unakosea sana. Mimi unaanza kuniogopesha.
Hapana, mi nataka unielimishe. Mimi siko ninapokosea, I need you to be my teacher here.
Ndio hiyo nasema
That's why we are here.
Let me teach you then. Let me teach you then.
Sure.
Unaposema haieleweki, unasahau kwamba kuna tume iliundwa na Rais Kikwete ikatembea nchi nzima ikasema, jamani, wananchi wa Tanzania wamesema wanataka katiba ya aina hii.
Najua hilo.
Unasahau hiyo. Sasa kama hujui hiyo, then you really need to be educated seriously. Eh?
Nafahamu kitu cha Warioba na ilipotelea njiani. Kwa hiyo bado ndio maana I think I can never go to read it.
Ilipotelea njiani sio kwa sababu Watanzania hawaifahamu, ilipotelea njiani kwa sababu Watanzania hawakuweza kuilazimisha CCM kumalizia hiyo process. Sio kwa sababu hawafahamu. Ukisema hawafahamu kwa sababu tu wewe mwenyewe hufahamu, then that is wrong.
Correct.
Eh? Tumekuwa tunazungumza habari ya katiba mpya tangu 1990 91. Ushahidi sio Chadema, ushahidi ni tume ya Nyalali. Na tume ya Nyalali ilizunguka nchi nzima vile vile, wakaandika ripoti wakasema ili tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi inahitajika katiba mpya.
Nakubaliana.
Waliozuia CCM. Warioba kasema tunahitaji katiba mpya. Waliozuia sio Watanzania, ni CCM. In fact Kisanga 98. Kwa hiyo ukisema watu hawafahamu, you are generalizing and generalizations can be dangerous at times.
I agree that now, naomba nikuzuie kidogo. Nyalali, naomba tu niulize swali kidogo. Tume ya Nyalali, tume ya Warioba ilijaribu ku establish the need for constitution, na umekiri kwamba they did establish where all parties involved katika hivyo tume zote mbili, ama ilikuwa ni process ya serikali?
Tume ya Nyalali, unlike tume ya Warioba, tume ya Nyalali broadly speaking Ilikuwa tume ya rais in a very real sense, kwa maana kwamba the vast majority ya wajumbe wake ni Mwinyi ndio aliamua nani awe mjumbe, nani asiwe mjumbe. Tume ya Warioba was negotiated. Composition ya tume ya Warioba tuliipigania. Bahati nzuri I can speak from nini, from authority kwa sababu I was